Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na maudhui ya husnul ushra, kuishi vizuri, maisha mema. Na husnul ushra ni baina zawjaini, maisha mema, kuishi vizuri ni kati ya mwanamume na mwanamke. Ili maisha ya ndoa yawe mazuri, yatakiwa kati ya mume na kati ya mke waelewane ipasavyo. Mmoja asiwe ni mbabe kwa mwingine, mwanamume asimdhulumu mke, wala mke asiwe na jeuri mbele ya mume. Kama wanavyosema Waswahili ya kwamba madume wawili hawezi wakaishi zizi moja. Kwa hiyo wajuaji wawili hawezi wakaelewana, wataishije? Maki kila mmoja anaona ya kwamba ye anaweza, ye hawezi ukambabaisha, utaniambia nini? Kila mmoja ana sauti ya juu. Maisha ya ndoa hayawi hivyo ndugu zangu katika imani. Yatakiwa mmoja ajishushe, na kati ya mume na mke mmoja akiwa juu mwingine akawa chini, watu wataishi vizuri. Lakini kila mmoja anataka awe juu, awe na mwenzake hivi, tuwe sawa sawa. Mmoja anamwambia, labda mwanamke anamwambia mwanamume, yani usinizoei, usinizoei. Subhanallah. Mwanamke amefanya kosa, mume anachukua bakora, anataka ampige mke kwa ajili ya kumwadabisha kwa lile kosa lilofanya. Na mwanamke na yeye anachukua kimamio, anachukua mwiko, au mwanamke na yeye anachukua jiwe, nipige uone, umeshazoea kunionea, sikubali, kuanzia leo utaniona mimi ni nani. Mwanamke na yeye anachukua kanga anafunga kiunoni sawa sawa. Maisha gani haya? Au mwanamume anampiga mke wake mpaka unakuta sura imeumuka, yani utafikiri mwanamke yani ametumia labda dawa ile ya maandazi ya mila kwa vipigo, jicho lekundu, hapa kumevimba, shavu moja kubwa kuliko lingine, mgongo wote ni miraba ya bakora. Maisha gani haya? Mwanamke anatembea anachechemea, anatembea anasunda kwa sababu ya kipigo. Husnul ushra, maisha mema hayawi katika huu mfumo ndugu zangu katika imani. Na upande wa wanamume wakina baba, kupiga sio kufunza. Zamani ndio tulikuwa tunajua kwamba yani ukitaka kumwadab, yani dawa ya mwanamke ni kumpiga. Kupiga sio kufunza. Kwanza mwanamke anakuwa sugu, mwanamke anakuwa sugu, haifai ndugu zangu katika imani. Maisha mema, ndoa yenye amani ni masikilizano kati ya mke na mume. Na hili swala ndugu zangu katika imani, kwanza an yatatawaa wa yatanasaha bitaati llahi wa ittibai ahkamihi athabita fi lkitabi wa sunna. Mke na mume wakae chini, wakubaliane, wapeane naswaha kwamba katika hii ndoa yetu na Hili ni kosa ambalo wanamume wengi wanalifanya wakati wa maisha ya ndoa, na vile vile wanawake. Yatakiwa mke na mume baada ya kuoana, kaeni chini, mke kaa hapa, mume kaa hapa. Sasa mkubaliane mtaishi vipi katika maisha yenu ya ndoa, muongozo mnafuata muongozo gani? Wakubaliane kwamba namna tunavyoishi tunatanguliza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani, tunatanguliza hadithi, sunna, mwenendo sahihi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hivi vitu viwili vikiwa katika maisha ya ndoa, watu wataishi vizuri. Mume wangu, si unajua Allah amesema ndani ya Qur'ani kwamba haifai kufanya biashara ya riba. Mume anamfuata mke wake, mke, kwa kweli maisha ni magumu, fulani ameniambia ataniazima milioni 2, lakini kaniambia kwamba nitamzidishia riba, anataka riba kidogo. Sasa unaonaje mke wangu? Kwa kweli maisha, kwa kweli mtaji umeshuka sana, kama ningepata ile milioni 2 nikaongezea hapa, kwa kweli mambo yangekuwa mazuri. Husnul ushra katika maisha mema, maisha mazuri, maisha yenye maelewano. Mke akiwa ni mtu wa dini atamwambia mume wangu, achana na habari za riba, riba ni mbaya, Allah amekataza ndani ya Quran na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna. Hicho kichache ulichonacho, umepata shoti, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho kichache ulichonacho kifanyishe biashara ambayo itaeneana na hicho kiwango ulichonacho, lakini usimuudhi Allah, usiendi kumchokoza Allah, usitangazi vita na Allah tabaraka wa taala. Angalia watu namna wanavyolalamika, na watu namna wanavyosumbuliwa, watu namna wanavyofedheheshwa kwa sababu ya riba. Unamwona fulani alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, kumbe alikuwa anatumia riba, anapambana na Allah tabaraka wa taala. Subhanallah, baada ya muda anafilisika, benki inakuja inapiga mnada vitu vyake, mtu anarudi fi asfali safilina, yani anakuwa ni wa chini wa chini wa chini, dhalili kupita kiasi. Alikuwa anawasaidia watu, sasa anakaa barabarani anakuwa ni ombaomba. Alikuwa anakaa katika majumba yake, sasa anakaa kwenye nyumba ya kupanga au anapewa ndaro, amestiriwa na ndugu yake na rafiki yake. Nini sababu ya riba? Sasa mke mwema anamwambia mume wake ya kwamba hapana, mume wangu kabisa, acha. Salaf, wanawake wa kisalaf, wanawake wa wema waliotangulia, ilikuwa mume anapotaka kutoka nyumbani, mke anamfuata, ima mke au binti yake, anamwambia baba au mume wangu, unaenda kutafuta riski, tafuta riski ya halali, tafuta riski ya halali baba au mume wangu, tafuta riski ya halali. Ukikosa tutavumilia njaa, lakini mme wangu, mme wangu, tahadhari, tahadhari baba, tahadhari, tahadhari, usituletee riski ya haramu. Allahu akbar. Angalia. Lakini kuna baadhi ya wanawake Allah tabaraka wa taala awaongoze, anajua kama mme wake hana pesa, anambia sasa wewe unakaa hapa, tutakula wapi? Nenda ukatafute. Mama fulani, hali sio nzuri, niliambiwa kesho. Nenda, nenda, mi shida yangu ni kula, ukitaka utaiba, utanyang'anya, lakini mimi ni kula tu leo, tena nataka chakula fulani. Ndio unakuta mwanamume anatoka nyumbani anaenda barabarani, anaongea peke yake kama mwehu kwa sababu ya mke. Husnul ishra haiko hivyo. Maisha mema katika ndoa hayako hivyo. Ni kuhusiana, kuhusiana. Umetoka msikitini, baada ya dhuhuri, unafika nyumbani unamuuliza mke, mama fulani, umesha swali? Mke wangu swala tayari? Baadhi ya wanamume akifika nyumbani tu cha kwanza ni kuuliza ugali. Ugali tayari? Chakula tayari? Bado mme wangu. Wala haulizi mke wangu umesha sali, mama fulani, watoto wamesha swali, hamna. Maisha ya ndoa ambayo ni mazuri, lazima watu washauriane na watu wakubaliane kwamba mwongozo wao ni kitabu cha Allah na sunna, mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema ndani ya Qur'ani katika surati Al-Ahzab katika aya 36 kwamba wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haifai, haiwi, haistahiki kwa mu'min wa kiume wala mu'min wa kike akihukumu, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, Allah na mtume wake wakihukumu jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, mtu akawa na khiari, nifanye nisifanye, nende nisendi, nikubali nisikubali. Hapana. Mu'min akisikia kauli ya Allah, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sami'na wa ata'na. Allah tumesikia, tunatii. Maisha ya ndoa, ndugu zangu katika imani, maisha mazuri katika ndoa, watu jifundishe kusamehe. Jifundishe kusamehe. Mke atapokosea akakwambia wewe mume, mme wangu naomba unisamehe, sintorudi, kuwa mwepesi wa kusamehe. Katika maisha ya ndoa si kwamba eti mwanamke kila siku ndio huwa anakosea. Hata mume kuna kipindi anamkosea mke wake. Mume umekosea, mwambie mke wako, jifundishe kusamehe. Sio aibu. Mke wangu naomba unisamehe, sintorudi. Mambo yanakwisha. Lakini vile vile kuna makosa ambayo baadhi ya wanamume Allah tabaraka wa taala awasamehe, na vile vile hata baadhi ya wanawake, kwamba mtu kuandika makosa, yani mwanamke amekosea kitu fulani, mume yupo na daftari anaandika mwezi wa pili tarehe 7 2020 mke wangu amekosea kitu fulani, mtu anaandika. Pamepita muda miezi kadhaa, mwanamke akakosea tena, mume anaandika tena ile tarehe na anamkumbusha kosa la pili hili, la kwanza mwezi uliopita tarehe fulani mwezi fulani ulikosea kitu fulani, na hivi unakosea. Unakuta mtu ameandika kesi na makosa yote aliyofanya mwanamke. Haifai. Yale yamepita, yamepita. Usiwi na tabia ya kuweka vitu. Na baadhi ya wanawake wana tabia ya kuweka nongwa. Haipendezi ndugu zangu katika imani. Mtu amekukosea, msamehe lillahi taala, mmesameheana, yamekwisha basi. Lakini unaweka nongwa, unaweka nongwa, unaweka nongwa, mpaka unakuta wengine wanakonda. Yaani mtu hapati mwili kwa sababu ya kuweka maneno moyoni. Mbona fulani anenepi, ana roho mbaya kuweka chuki. Haifai kwa upande wa wanandoa. Ndugu zangu katika imani, yatakiwa watu wamuige Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sifa yake ilikuwa ni nini? Yaafu wa yasfah, anasamehe, wala hajali, wala hafuatilizi, Wala halipizi kisasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi sikubali, na mimi nitatoka. Mtu ana wake wawili, mmoja amemwomba ruhusa mume wake, mume akamruhusu, na mke mwingine anaomba, na mimi naomba ruhusa nende sehemu fulani, asema hapana, usendi. Kwa nini nisendi? Mimi si ndio mume wako, nimesema usendi, sikupi ruhusa. Mbona fulani umempa? Ndio nimempa, lakini wewe sikupi. Na yani utaona nitaenda tu. Ugomvi. Unashindana na mume. Unashindana na mume. Kwenu kuna msiba, kwenu kuna msiba, mwanamke kwenu kuna msiba. Unamtaka idhni mume, mume wangu nyumbani kuna msiba, nilikuwa naomba idhni, ruhusa, nende msibani. Mume anasema usendi, mimi ndio nitakayekwenda. Nisendi. Kwa nini? Nimekwambia tu usendi. Mimi nitaenda. Usendi, nitaenda. Ukienda ndio talaka yako. Afadhali unipe talaka nikose kwenda msibani, si afadhali ndoa ife? Mwanamke unasema maneno ya ajabu. Maneno gani haya? Haifai. Haki ya mume ni kubwa. Mwanamke, fahamu ya kwamba mzazi wako ni mgonjwa, yupo kwenye sakarati mauti. Unaletewa taarifa kwamba mama ni mgonjwa, unamwambia mume wako, mume anakataa, usendi, hauruhusiwi kwenda, baki. Baba kafa, mama kafa, unamwambia mume wako, mume anakwambia usendi msibani, baki, hamna kwenda. Na wala usiwi na kinyongo cha mume wako. Lakini wanawake wenye sifa kama hizo wako wapi zama tulizo nazo? Tena mwanamke anasema kabisa, anajigamba mbele ya wanawake wenzake, mimi eti mama yangu mzazi aumwe, eti nimwambie huyu mwanamume, amwiti mume, eti huyu mwanamume eti anikatalie, eti nibaki, mimi nitakuwa msazi, nitakuwa mwandawazimu, nitakuwa sina akili, si afadhali ndoa ife? Subhanallah. Unajua thamani ya ndoa? Unajua thamani ya ndoa? Unasema afadhali ndoa ife. We si Muislamu, hauna dini, hauna sheria, hauna kiongozi, hauna mwongozo. Mwanamke unasema maneno machafu mazito kama hayo, wakati amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke usitekelezi haki ya Allah kabla ya kutekeleza haki ya mume. Anza kumtekelezea mume haki yake, ndiyo haki ya Allah inafuata. Allahu akbar. Hii ni daraja wanamume wamepewa. Mwanamke anashindwa kumpikia mme wake, mwanamke anashindwa kumpigia pasi mme wake, mwanamke anashindwa kumwandalia maji ya kuoga mme wake. Kwambia na wewe una mikono, nenda kaweke maji, anakushinda. Hii ndio inakushinda kunyanyua. Ndio majibu hayo, ndio maisha mazuri, ndio maisha mema ya ndoa. Ndugu zangu katika imani, wakina mama badilikeni. Wanamume hawatakagi mengi, hawatakigi mengi katika maisha ya ndoa. Mwanamume ni kama mtoto. Wanawake mnafahamu, mwanamume ni kama mtoto. Akiwa nje ya nyumba yake anakuwa simba simba. Kama ni shekhe msikitini anasema mpaka povu zinatoka, mishipa ya shingo inasimama, jasho zinafumuka. Lakini akifika kwa mke wake anatulia, anakuwa mpole. Hata kama ni rais, ni mkuu wa majeshi, lakini akifika kwa mume wake, naye anakuwa mke wake, vyeo vyote anaviweka nje. Ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo mwanamke usiwe na sauti kali, usiwe na sauti ya juu mbele ya mume wako. Mwanamke usiwe ni tharthara. Yaani mume yupo kwenye neno la kwanza, mwanamke umeshafika kwenye neno la tisa. Ijulikane kama we una ulimi mrefu wa kuongea, unaongea kama cherehani, kama kasuku. Mpaka watu wanakusema Mke wa fulani, kwa kweli ni mtihani. Amepata mme mpole kabisa, yaani mme wake haongeagi, yule mwanamke anaongea, yule mama yule mpaka anaona aibu. Hapana, mwanamke wa Kiislamu badilika, usifanye hivyo. Watu wakuseme vizuri kwamba mke wa fulani, mashallah, kwa kweli fulani amepata mwanamke mpole sana, yaani yule mwanamke yani si mwongeaji kabisa. Ndivyo inavyotakiwa. Lakini wewe unaongea, unatoa sauti mpaka mtu ambaye yupo kwenye nyumba ya pili kule anasikia huyo ni mama fulani huyo. Haipendezi ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo maisha ya ndoa ndugu zangu katika imani, wakina mama pamoja na vile vile wakina baba, ili maisha yawe mazuri, mwanamke muulize mume, mume wangu unataka nini, niwe nakufanyia nini? Mume anatiririka pale, anamwambia mke wake, mke wangu mimi nataka 1, 2, 3. Na vile vile mke anaulizwa na mume, mke wangu unataka niwe nakufanyia nini, unataka kitu gani? Mke sema. Sasa kila mmoja anakuwa anatekeleza yale ambayo mwenzake anapenda. Watu wakifanya hivi, wallahi wataishi vizuri. Ndoa kila siku itaonekana ni mpya, patakuwa hakuna vurugu katika maisha ya ndoa, patakuwa hakuna vurugu hata kidogo. Lakini hamna maelewano kabla. Mume amepata hela, anamwambia mke wake, nataka nioe, nataka niongeze mke wa pili. Nani unasema nataka niongeze mke wa pili? Hebu sema tena, sisikii vizuri. Nataka niongeze mke wa pili. Umweke wapi? Nimweke katika kile chumba. Chumba gani? Nyumba gani atakayoishi? Hapa. Hii nyumba hii. Nitakuwa mimi sio mtoto wa fulani. Maneno ya ajabu. Hapa hakai, hakai. Mwanamke mwingine anakuambia, yani afadhali mimi niondoke kuliko kukaa na huyo mwanamke wa pili. Subhanallah. Mwanamke hutaki kuishi na mwenzako. Huoni wanawake ni wengi, angalia wanavyoteseka mabarabarani. Hutaki mume wako ana uwezo wa mnusuru ndugu yako, muwe wawili msaidizane kazi za nyumbani. Subira inakushinda. Hakuna mwanamume siku ya kiyama peponi atakayekuwa na mke mmoja. Uonee huruma wanawake wenzako. Mshawishi mume aongeze mke, muwe wawili, watatu, wanne, msaidizane kazi za nyumbani, mumlee mume. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala awajaze imani wakina mama, awape subra katika maisha ya ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wana matatizo katika ndoa, Allah subhanahu wa ta'ala awaondolee matatizo. Allah awape maisha yaliyokuwa mazuri, Allah awape riziki za halali, Allah awasamehe madhambi yao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe siku ya kiyama na atufufue tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.